Ili pambano sarenda mapema sana kabla ya tarehe 24, kwa sababu utaenda kuchakazwa kichakazo ambacho mtu akikuona anajua umegongwa na katepira. Bado ya pambano la kwanza tulishinda, si ndio?
Yes.
Tulipiga mtu vibaya sana. Sasa leo amekuja, tunampa baraka za wilaya tarehe 24 ukumbi wa Ubungo, na mimi namuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, basi nitamwomba mheshimiwa mkuu wa mkoa niruhusu niungane na DC wa Ubungo, tutakuwa pale. Tunataka yule bwana Hussein umchape kichapo ambacho hakina mfano, na kama ana watoto wapambe wako mwambie kwamba asiende kwenye lile pambano, kwa sababu Dula yuko vizuri na sisi hatunaga rekodi ya kushindwa. Hawa wanasema hiyo promise promoter, naongea kama mkuu wa wilaya, wewe ni mwananchi wangu wa Kisarawe. Yule natakiwa kwanza, ili kumuonyesha adabu, mpeleke hata raundi ya pili tu. Chapa mtu kweli kweli, yani unamchapa ile kipigo kinaitwa Nyakabazongo Kosovo. Ukimshika mshone ngumi kweli kweli, usimhurumie. Na kama Hussein una familia, mimi nataka nikwambie ndugu yangu Hussein, ili pambano sarenda mapema sana kabla ya tarehe 24, kwa sababu utaenda kuchakazwa kichakazo ambacho mtu akikuona anajua umegongwa na katepira. Kwa sababu bwana anapanda milima huko anashuka na lini, amefanya mazoezi makubwa sana. Na Jumamosi, Ijumaa mimi nitakuja nikuone kambini pale unapigaje mzigo. Nitakuja na mbuzi, nitakuja na korosho na mihogo. Kula supu. Najua Hussein anakula kuku wa kizungu. Wewe hawezi kula kwa hawana kule da hawana kuku kama wa kwetu. Mimi nakuja na mbuzi mwenye hipsi, nakuja na kuku wa kienyeji wazuri. Kwa hiyo tunaenda pale kuchukua ushindi. Tukishamaliza hapo tunaomba pambano, mtu yeyote ajitokeza. Mimi singekuwa mkuu wa wilaya ningechukua yale mapambano ya utangulizi, kwa sababu na mimi ni mzuri kwenye taekwondo. Na chapa kweli kweli, usichukulie poa. Ukija vibaya na kuondoa meno yote sebuleni. Kwa hiyo nikupe hongera sana.
Asante, nashukuru.
Hongera sana, na ninaomba wana Kisarawe wote tutakuja na kikundi cha jogging chenye watu wasiopungua 35. Mule ndani tutaomba utaratibu na nipate kiingilio ni shilingi ngapi tuwalipie. Wakati wewe unapiga, sisi tunazunguka ile jukwaa lile kwa ajili ya hamasa, na tutatoka pale Ubungo tunakimbia jogging mpaka Kisarawe na ushindi wetu. Na mimi napenda sana kuona vijana wenzangu wa Kisarawe wanafanya kile ambacho wanapenda, na serikali Dula itaendelea kukusapoti kwa hali na mali, kwa nguvu zote. Kwa hiyo sisi ni mwendo wa ushindi tu. Sisi tunataka tuwe wa kwanza kila kitu mkoa wa Pwani. Na hicho nimemwahidi mheshimiwa mkuu wa mkoa, hataki kuwa mwisho. Kwa hiyo Dula nao wanaenda kuongeza ushindi hapo. Kuna sababu ya kushindwa. Na kauli mbiu yetu inaitwa staki lawama. Sasa na mimi haya maneno niliyosema ndio maana nimetoa tahadhari kwa Hussein. Wasije wakasema DC amemwambia Dula akamuumize mtu, na mimi sitaki lawama. Ndio maana nimesema Hussein, kama unajijua huna bima ya maisha, kama unajijua una familia, ajiuzuru kwenye hili pambano. Kwa sababu baada ya hapo hatutaki lawama. Sijui ndugu wa Hussein waandamane kuja Kisarawe. Sijamlazimisha Hussein kwenda kupambana na Dulla Mbabe. Ni hiari yake. Na amesha saini. Amesha saini. Kwa hiyo hatutaki lawama Kisarawe. Na Hussein tutakushona kweli kweli, hatuna mzaha pale.